Kutokea uwanja wa Azam Complex Chamazi, klabu ya Young Africans wako nyumbani kuivana dhidi ya miamba wauaji wa kusini kutokea mjini Ruangwa huko mkoani Lindi, na nikwambie tu kwamba Namungo Football Club wapo hapa kwa ajili ya kumenyana na miamba ya kandanda Tanzania Young Africans katika uwanja wa Azam Complex. Tumezungumza na mashabiki kujua nini ambacho kinakwenda kutokea, nini mtazamo wao, nini maono yao kuelekea mchezo huo, pamoja na Namungo Football Club kuwa kwenye wakati mgumu sana kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Mambo vipi? Salama.
Wema, wananchi mpo hapa Azam Complex, mna jambo gani leo?
Kwema ndugu yangu. Leo kuna jambo katika wale wajukuu zetu, watoto wetu. Leo mmoja kaingia mwenye kwenye eneo la ubaya ubaya.
Ubaya ubaya. Ubaya gani huo ambao mtaka muoneshe?
Ubaya ni kwamba Yanga sasa hivi inasomeka ni timu ambayo inafunga watu 5-5. Na wanafikiri labda Yanga imeshatosheka, haina mpango wa kuongeza magoli. Kumbe Yanga ina mpango pia kuongeza magoli. Tamani mfunge mtu goli 8, 10 na kuendelea. Sio tu tubaki kwenye 5. Lakini zaidi ya yote Yanga inahitaji pointi 3 ambazo ndio zenye msingi. Unapozikusanya pointi 3 kwa kipindi hiki ndizo zinakupelekea kuwa bingwa. Yanga alikuwa bingwa hapo mwanzo na leo anaitwa bingwa mtetezi. Ni kwa sababu kusanya pointi 3. Huu wingi wa magoli ni kwa sababu tu hii formula ya Gamondi bwana sio ya kawaida, ndio maana magoli mengi.
Sio ya kawaida, sio ya mchezo.
Ndio maana magoli yanakuwa mengi. Hii formula hii sio ya kawaida kabisa. Hii formula hii ukitafuta tafuta unaweza kukuta hii formula zinazotumiwa na wachezaji na makocha wa Ulaya. Maana Ulaya kule ukisikia mtu kafunga 7 ushangae, 8, 10. Kwa nini? Kwa sababu wanaingia kwenye mifumo. Ila huku ukisikia mtu kafunga goli 5, 10 au 5, watu wanaanza kujiuliza uliza, hii kafunga funga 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 hivi, ndo wanakuta wanatengeneza tengeneza mizengwe. Ila kuna timu maalum hiyo naye ikiamua kutafuta magoli mengi mengi aka haina shida kufanya mipango yake. Ila Yanga sasa imeingiza tu mfumo.
Wanasema leo mmekutana na wafiwa,
Sio wafiwa tu wale, ni kwamba ukisema wafiwa hawana majonzi sawa.
wana majonzi.
Kama wana majonzi basi wangejitoa kwenye ligi kama walikuwa hawafai kushiriki. Kwani si unasema tu bwana, mimi kwa sasa hivi mimi na stress zangu sitaweza kushiriki, naomba nipewe mwongozo mzuri wa kuweza kutulia, maana nchi yetu inapigana na sisi hatutakuwa tayari kwa sababu nani wengi wetu wameshapotea. Kwa hiyo yaani ukitoa maelezo mazuri kafu na binadamu wangeelewa, wangekutuliza. Lakini ukiona mpaka unaingia kwenye mashindano, kipo unachojiamini na kipo unachojivunia, ukiamini kwamba utafanya vizuri katika hicho. Mimi niseme kwamba sisi yoyote yule atakayeingia kwenye mlango huu wa kujifanyia hata kucheza na Yanga, basi atarajie kwamba Yanga inamfunga kwa ujuzi ulionao Yanga Afrika. Na sio tu hapo, Yanga hiyo hiyo inataraji pia kupata magoli mengi, kwa sababu wachezaji wa Yanga wengi wanatamani kufunga na wana uwezo wa kufunga, sio wanatamani tu pekee, mpaka na uwezo walionao, wana uwezo wa kufunga. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunasema wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanatamani kufunga, lakini walikuwa hawana uwezo wa kufunga, pamoja walikuwa wanapata nafasi za kufunga, wengi walikuwa na nafasi za kufunga, uwezo unamaanisha. Lakini tukawa tunategemea baadhi ya mafuadi walikuwa wanatuokoa, walikuwa wanapata magoli, lakini mwisho wa siku tumefika pazuri kwa msimu uliopita.
Unakwenda kumvaa kocha Cedric Kaze, kocha wako wa zamani, umuonee huruma.
Aha, hii habari ya huruma, niseme ukweli, mpira una matokeo mabaya sana. Hatufikirii kuwa na huruma kwenye hii michezo. Sisi ukiona umefungwa goli 2 kwa Yanga ndio huruma yake. Ukiona umefungwa goli 3 kwa Yanga ndio huruma. Lakini kama unafungwa 5 na kuendelea, hebu chunguza kabla mchezo uliongea nini. Jiulize mwenyewe, nilikuwa nasema nini vile, nilikuwa nawaza kitu gani, nikalopoka nini kwenye media, basi hapo ujue mzigo wako unakutana nao. Kwa hiyo niseme sisi kama sisi mashabiki tunatempa sasa hivi hatuliziki. Sisi hata tukifunga goli 1 2 hatuliziki. Sasa tunatafuta 5, 6 na kuendelea 10. Yaani tunatamani siku moja tumtie mtu kamba 10 hapa ndio tutakaa sawa. Lakini hata hivyo tunampongeza kocha wetu kocha wetu Gamondi. Yuko vizuri, anajua kumotivate timu, hata anafikiria kufunga magoli mengi. Hii ni moja ya pongezi pia apewe kocha wetu kwa namna moja ama nyingine. Tuje Kwa mashabiki bwana, kwa jambo ambalo surprise walioandaa Yanga, tunastahili sisi kutoa pongezi kwamba kumbe viongozi mnawajali mashabiki wenu. Endeleeni nayo system, msiache. Tuna respect uwepo wenu. Sawa? Tuje.
Unazungumziaje afisa habari wako Ali Kamwe?
Ali Kamwe yuko
Kazi yake inakufurahisha?
mimi binafsi ananifurahisha kwa sababu ni kijana ambaye hakurupuki katika kuongea kwake. Hana papara, akiwa anazungumza anaongea kama vile mwalimu anafundisha. Unaona?
Anatoa darasa.
Kama anatoa darasa. Na vile vile Ali Kamwe katika uzungumzaji wake, yani kama ukiwa wewe, yani ana uwezo wa kufundisha hata kama mtoto wa darasa la kwanza. Namaanisha hizi timu zetu zingine hizi kina Simblizi au kina Makolo na wengine, yani wakiwa na, yani Ali Kamwe anaongea kama vile anawafundisha watoto wenye, yani wale kindergarten, yani wadogo wadogo wale. Kwa niseme Ali Kamwe pia unastahili pongezi, msemaji wetu uko vizuri, umetulia katika usemaji wako na unaongea vitu vya
Semaje Ahmed Ally anafanya kazi nzuri
mimi niseme ukweli, Ahmed Ally anaongea anachokitaka yeye na anawafurahisha anawataka wao. Sisi Ally Kamwe akiongea anaongea kwa watu wote. Huo unaipenda Yanga utamuelewa, huo uipendi Yanga utamuelewa. Lakini Ahmed ni mtu wa kujivunavuna tu. Alijivuna hapa katikati kwamba ataenda kuwafunga wale kule wale Dynamo, lakini mwisho wa siku kaambulia sare ya moja ya 2-2.
kwa Dynamo.
Tena sare yenyewe papatu papatu, tena papatu yenyewe yeye ndio anapapatua. Yaani kama ni kuku ndio yule ambaye ameshenga kwenye mtego au anataka kujitoa pale anapatua. Kwa hiyo niseme bado tunasema kwamba hawa wasemaji wetu kila mmoja ana nafasi yake. Kuna msemaji wa busara na kuna msemaji anaongea tu anavyotaka yeye. Kwa hiyo niseme mimi ukitaka kunifurahisha tumzungumzie tu msemaji wa Yanga, kwa maana naona kama ana CV nyingi sana za uzungumzaji.
Tumalize na Namungo, wape salamu Namungo.
Salamu mimi kwa Namungo nasema Namungo ninyi ni timu ambayo hamtakuwa na tofauti na timu zingine mlizopata bahati ya kucheza na Yanga. Na yote ni kwa sababu tu ni bahati. Yanga inamshiriki hii ligi ya Tanzania, ligi ya ndani. Kwa hiyo hakuna namna kuepuka kucheza na yoyote yule. Kwa hiyo yote atacheza naye, lakini level ya Yanga sio ya kucheza na kina Namungo, kucheza timu nyingine zote ambazo ziko Tanzania. Lakini tutakendaje kule? Kule wanataka tiketi ya kwamba uwe bingwa wa timu ya ligi yako ya ndani, au upate nafasi ya pili kama Kolo ya ligi ya ndani, au upate nafasi ya tatu kama Azamu ya ligi ya ndani, au upate nafasi ya nne kama Singida Big Stars ya ligi ya ndani. Ndio wanataka tiketi hizo, ndio maana tunakutana, hatuna namna, lakini sisi itakuwa sisi tu tunachagua timu za kucheza nazo.
Bwana ndugu yangu umetisha, shukrani sana.
Asante sana.
Huna baya.
Asante.